Ghasia. Nilishakutaja Mheshimiwa Venus Mwamoto na Mheshimiwa Christopher Chiza ajiandae. Mheshimiwa Nuru Bafadhili. 55.
Mheshimiwa, kwanza kabisa niunge mkono hoja. Mheshimiwa, ndoto ya uchumi na viwanda ya uchumi wa viwanda haitawezekana bila kuwa na barabara, reli, mawasiliano, bandari na viwanja vya ndege na ndege zenyewe. Kwa hiyo mimi nishukuru Mheshimiwa Waziri, ujue kwamba una dhamana kubwa ya kututoa tulipo kutupeleka kwenye nchi ya uchumi wa viwanda. Kama hutofanya vizuri kwenye wizara hii, hamtofanya vizuri, mjue kwenye hiyo ndoto ya kwenda kwenye uchumi wa viwanda itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye kazi kwa nguvu zote. Mimi niwapongeze baadhi ya sekta ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Lakini sitaki kuchukua muda mwingi kuchanganua hii kwa sababu muda aliopewa ni mdogo. Nirudi jimboni kwangu. Mheshimiwa, anapozungumza sasa hivi mvua zinanyesha, barabara zote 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 zimekufa. Kwa hiyo mimi niombe kitu kimoja kwamba kwa kuwa tunakubali na tumepitisha sheria ya TAKUKURU wenyewe, sasa basi tuangalie uwezekano wa kusaidia. Kuna maeneo, kuna wilaya, kuna mikoa ambayo ni ya kiuchumi, mikoa ambayo inachangia pato la taifa kwenye nchi, mojawapo ikiwa ni Kilolo. Mimi nishukuru sana Mheshimiwa Rais alifika Kilolo mwaka jana akaahidi kutujengea barabara. Na ninashukuru Mheshimiwa Kamwele, tumekuwa tukiongea kila siku na umenihakikishia kwamba barabara hiyo itajengwa ya kuanzia Iringa mjini kwenda Kilolo. Na bahati nzuri, kwa heshima ya pekee tumeipa jina la Injinia Mfugale, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa daraja na sisi tumempa heshima ndugu yetu Mfugale, kwa sababu kwanza anatoka Kilolo, lakini pia hawezi kuwa na daraja bila kuwa na barabara. Kwa hiyo tumempa na barabara. Kwa hiyo najua itajengwa. Lakini na kama wewe pia kuna barabara ambayo tunategemea kukupa. Kwa hiyo na wewe umeolea kule Iringa, kwa hiyo kwa heshima ya pekee lazima uhakikishe kwamba barabara Kilolo zinapatikana. Mheshimiwa Spika, barabara za kiuchumi ni pamoja na Kongwa. Kongwa ni sehemu ambayo tumesema tutaweka maadhimisho yote kule. Kwa hiyo lazima ijengwe kama vile ambavyo itajengwa Kilolo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa, ile ahadi ya Rais usimwangushe. Na barabara ambazo ni barabara ya mkoa kutoka Iringa, Dabaga, Idete inaunganika na barabara ya kwenda Mlimba. Kwa hiyo barabara ile kwa kuwa mmeipeleka TARURA, lakini TARURA hawana fedha, naomba hiyo barabara muikamilishe wenyewe. Kwa sababu wilaya ya Kilolo kama nilivyosema, safari hii kitaifa kuchangia pato tumekuwa watu wanne. Na kutokana na kuchangia vizuri tumeinua mkoa wa Iringa umekuwa mkoa wa kwanza kuchangia pato la taifa, na mkoa wa pili umekuwa Geita. Kwa hiyo niombe msituangushe. Kuna barabara ya kuanzia Kitoo Pomerini, Kihesa Mgagao, Mwatasi, sasa hivi haipitiki. Mimi nikuombe Mheshimiwa, jungu kuwa likosi ukoko, toa fedha hizo za tahadhari au za emergency ziweze kwenda kusaidia wananchi kule, wanapata tabu. Wilaya ya Kilolo ndiko ambako nguzo za barabarani za umeme zinatoka. Wilaya ya Kilolo ndiko mbao nyingi zinatoka sasa hivi zinazojenga makao makuu. Wilaya ya Kilolo ndiko ambako tunazalisha pareto kwa wingi. Inakuwaje mnaisahau? Mimi niombe mfanye kila jitihada ili barabara zile zijengwe. Na niombe pia barabara ile ambayo inaunganisha kama nilivyosema mkoa kwa mkoa na iko kwenye ilani ijengwe. Na nishukuru sana injinia wa mkoa Bwana Kindole, ni mtu ambaye anatupa mshirikiano mzuri. Kwa hiyo nishukuru sana. Lakini pia kuna barabara ya Busega Nyasuma Ngasamo kwa ndugu yangu Chegeni. Mimi naomba msaidie kwa sababu huyu ni mkongwe mwenzangu. Tulitoka kwa ajili ya kukosa hizo barabara. Sasa mmetupa matumaini, tumerudi. Sasa msituondoe tena, kwa sababu bado tunapenda kuwatumikia Watanzania na wananchi wa majimbo yetu.
Asante sana Mheshimiwa Mwamoto.
Nashukuru sana.
Sijui barabara ya Busega itasafirisha nini hiyo? Maana hawana kitu hawa jamaa.
Wanyantuzu hao wanasafirisha nini hao? Asante sana.